Wanaharakati TV.
Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Wakati duru za kimataifa zikiitazama Kenya katika kusubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Agosti 9, 2022, tupate wasaa wa kupeleka macho yetu huko kuangazia suala la uchaguzi ambalo bado linaendelea. Hadi sasa utulivu umetawala nchini Kenya, huku wananchi wa nchi hiyo wakisubiri kwa hamu nani atapita katika nafasi kubwa ya uraisi, wakati kura zinaendelea kujumlishwa, ambapo wagombea wanne wanawania nafasi ya kiti cha uraisi, huku tume ya uchaguzi IEBC ikishughulikia mchakato mzima wa uchaguzi. Tayari kufikia sasa maeneo bunge 259 matokeo yake yameshatangazwa katika ukumbi wa Bomas, yakisalia 32 ili kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022 kikamilike kwa kamishna wa tume ya uchaguzi kwa kuandaa fomu ya 34C inayonakili matokeo yote ya kinyang'anyiro cha urais. Waliogombea kiti cha urais ni pamoja na Raila Odinga, George Wajackoyah, William Ruto na David Mwaure. Kwa mujibu wa ripoti kutoka nchini humo, muda wowote kuanzia sasa mshindi wa kiti cha urais atatangazwa, ambapo mvutano mkubwa ukiwa kati ya Ruto na Raila Odinga. Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Wanaharakati TV.
Wanaharakati TV.